Walikabiliana na mwanakandarasi wa kibinafsi ambaye anatuhumiwa kunyakua barabara ya kufikia afisini mwa mwakilishi wadi wa eneo hilo. Aidha, wakazi hao waliamua kufungua barabara hiyo wakidai kuwa ni ardhi ya umma na kwamba kipande cha ardhi cha mwanakandarasi huyo kilikuwa karibu na barabara hiyo.
Kuna nyumba hapo ndefu ya kuonyesha ya kwamba kuna kazi ilikuwa inaendelea pale. Nilipoingia hiyo nyumba ilikuwa imejengewa maaskari ya kwa police post. Na hii shamba tunajua sisi ilikuwa ya klabu, ni ya shamba ni ya community. Kulingana na mabu na kila kitu, hii shamba ni ya county government.
Wakati huo huo, zaidi ya vijana 1,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi wanatarajiwa kupata ajira kutoka kwa kiwanda kipya cha simiti kilichoko eneo la Sebit na kinachomilikiwa na kampuni ya vifaa ya ujenzi ya Devki. Gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin alisema kiwanda hicho ni afueni kubwa kwa maelfu ya vijana ambao kwa muda mrefu wamejihusisha na wizi wa mifugo, swala ambalo limechangia kupanda kwa visa vya ukosefu wa usalama katika mipaka ya kaunti hiyo.
Tuna furaha kwa sababu itatoa nafasi nyingi za kazi kwa wakazi wa West Pokot, na ninaamini ya kwamba itapunguza hata ile maneno ya watu kwenda kuibiana ng'ombe, kwa sababu sasa watu wengi watakuja katika hii factory.
Hatimaye mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amesema wabunge watafanya kazi kuhakikisha wanapiga msasa maafisa wa serikali ambao hawafanyi kazi yao kikamilifu.
Na kama hawafanyi kazi kulingana na sheria, kulingana na manifesto ya rais, kulingana na ile speed rais anataka this country to be transformed, then we will deal with those ministers.
Onesmus Msonye, Look Up TV.